Mtazamaji, bado tupo na Uncle Kichuya, bwana mwenyewe anajiita Chakalamu. Sasa sijui ana maana gani, lakini ningependa nifahamu Kichuya, wakati upo mdogo bwana, tunapata taarifa kwamba ulikuwa yani, kuna kipindi ulikuwa unakataliwa kucheza mpira kwa maana ya walezi ambao wamekulea kwamba walikuwa wanakukatalia. Nadhani ni bibi yako na mama mkubwa kama sikosei vizuri, walikuwa wanakukatalia kucheza mpira wakiamini kipindi hicho labda mpira bwana ulipi na mazingira hayo, walikuwa wanataka bwana labda uende VETA uwe fundi umeme. Hii ina ukweli wowote?
Ukweli upo, asilimia kubwa sio wachezaji wengi wa kibongo ukiuliza hizo situation tunakutana nazo, hususan kwenye sisi familia zetu ambazo kidogo zinakuwa ziko chini. Yani Mungu haja sio maskini, kwa sababu mimi sio maskini.
Tunasema duni.
Ukiniambia maskini bado mnaweza kupambana na kupambania kombe, siwezi kuwa maskini. Kidogo kipato tunacho, ila sio kile kama Mungu aliwajalia wenzetu wengine. Huwa maisha yanakuaga yako hivyo. Mimi wakati kweli, yani mimi ilikuwa inatokea, yani inafika tu hata kula nyumbani, yani nisipofanya kile ambacho wao wanataka, yani nikifanya mimi ninachokitaka, basi hata kula muda mwingine nakuwa sili. Yani wakiniambia bwana leo hamna kwenda mazoezini, unatakiwa uende ukafanye kitu fulani, nikigoma au nikifanya kile ambacho mimi nataka, yani nikitoka tu pup nikaenda huko, akinikuta nipo kiwanjani, basi jua hiyo siku jioni usiku mimi swala kula lazima kale huko huko ulipotoka wewe, unaona mpira mali, nenda kale huko huko. Kwa hizo nilikutana nazo, ilifika hatua mimi hata viatu navitolea dirishani. Kwa nyumbani kwetu kwa babu yangu, kwa sababu mimi nimelelewa sana na babu na bibi. Yani kutoka nikiwa naenda mazoezini najiuliza natokaje na viatu mkononi, wakati bibi hataki, babu alikuwa anataka, ila yupo kama yani sitaki nataka, yani anasikiliza bibi anachosema na muda mwingine na yeye anaongeza vya kwake. Kwa hiyo ikifika hatua mimi viatu navitolea dirishani, nilikuwa na nyumba ya udongo, madirisha yale hapo kwa juu hivi. Kwa hiyo na ikifika muda mazoezi saa 9:30, kwa sababu mimi kipindi niko mdogo nilikuwa napenda kwenda mazoezini, muda mwingine naenda peke yangu yani. Yani nawahi wenzangu wanikute. Kwa hiyo nachukua viatu vile navirusha nyuma, yani navitolea dirishani na vitupa nje. Alafu mimi mwenyewe ndo nazunguka mbele, kwa sababu nyumbani kwetu kulikuwa kuna ile uzio, aliweka uzio wa mabati. Kwa hiyo nikishatupa hivi natoka nje huku nyumba kubwa, nazunguka nyuma ndo navikuta viatu vyangu naweka kwa pani. Yaani nikishaviweka hapa ni mbio mpaka nafika kiwanjani. Yaani kwamba nisikutane na ndugu yangu wote akanistopisha. Kwa hiyo akiwa wanapita, sababu kiwanja kilikuwa cha wazi, wakiwa wanapita sawa wananiona nipo kiwanjani. Wanauliza katoka saa ngapi? Viatu kabebe wapi? Kwa sababu mbona katoka hana viatu? Nikirudi nafanya vile vile, nachukua viatu pale kwenye navitupia top. Alafu mwenyewe nazunguka mbele, nikifika kule namkuta bibi kakaa nje, anambia kwa hiyo ushatoka huko mazoezini kwako? Ushashiba? Anambia sasa bibi simeenda mazoezini. Ah, sasa leo utakula mazoezi yako. Afika tu akaniambia unatakiwa uende uanze madrasa. Hiyo yote ni kwa sababu tu mimi mambo ya boli afanyeje? Lakini sasa madrasa nao ni jambo la heri. Nikasema haina shida, ngoja mimi vaeje niende. Nikaachanaga na mpira, nikawa naenda madrasa. Kaenda madrasa. Sasa unajua unaenda sehemu alafu huku akili yako wewe ipo sehemu nyingine. Sasa kweli mimi nikawa sasa na asubuhi naenda madrasa, jioni siendi. Yaani naenda asubuhi natenga sasa asubuhi madrasa, jioni naenda mazoezini. Wakawa wakapiga unatakiwa uende asubuhi na jioni. Ah, sasa kweli yote hiyo unajua ile kwenye sawa. Nikapiga piga madrasa kama mwezi hivi. Hapana, nikasema hapana, siwezi kudhulumu nafsi yangu kwa kitu ambacho nachokipenda afu nakipigania kwa ajili ya, yani nilishaamini kwamba kuna siku mimi mpira huu utafanyaje? Utafanikiwa. Kweli mimi nikatoka nikaacha madrasa, nikawa naenda mazoezini. Kaenda mazoezi, nikaja nikaachaga tena boli kabisa yani. Yaani nikaacha kabisa. Sasa pale nyumbani wakaanza kusema sasa madrasa umeacha, na huko kwenye mpira kwenyewe nako umeacha, unafanya nini? Nikawaga nachezesha hizi game za mpira hizi PS, PS2, kwa sehemu ilikuwa ni mimi ndo master game.
Nikawa na mimi ndo master game hapo, na asubuhi nafungua jioni mpaka usiku. Lakini kwa sababu unajua mtu ambaye ana kipaji watu wanakiona, yani kipaji hakijifichi. Kwa hiyo nikafuatwaga tena, bwana unatakiwa urudi mazoezini. Nikamwambia mimi siwezi kurudi kwa sababu sina viatu, sina jezi za mazoezi, sina chochote. Yani ile unajua namjibu mtu kwamba kakumkomoa yani, lakini yule mtu anakuwa na kitu anasema sawa, haina shida. Akaondoka, kesho yake akaja na viatu vipya, soksi na jezi za mazoezi pia tatu, yani niwe nabadilisha yani juu na chini. Nakataaje sasa? Nikasema sawa. Nikamwambia lakini asubuhi mazoezi siwezi kuja, sababu asubuhi nafungua ofisi yangu, jioni nitakuja. Sawa, haina shida. Nikawa nafanya hivyo. Nafika tu nikaona sasa huku si hela napata, nikaona hata boli nao ananizingua. Nika cancel tena. Viatu nikauza, jezi zile nikawa navaa, soksi nikagawa. Jamaa akasema mbona umeuza kila kitu? Nikamwambia bwana mimi sitaki hizo. Na huko kwenye game napo nikaona mieusho, nikamwachia mwenyewe mwenye game yake. Nikamwambia mimi sitaki bwana. Acha kwanza nitulie. Nikaenda kwanza home, nikaenda na nyumbani kwa sababu bibi yangu wao ana nyumba nyingine Tuliani, huwa analima. Kwa hiyo nikasema acha niende huko. Kaenda Tuliani. Nilikuwa na anko wangu. Yaani hapo ni visababu ambavyo vinafanyika, afu na mimi mwenyewe kuna kipindi nikawa tayari nishaanza kuvikubali vile visababu. Nikaondoka Tuliani. Nikakaa Tuliani kama miezi kama mitano. Huku simu zinapigwa. Bwana njoo kuna mashindano sehemu fulani. Kwa hiyo sasa mimi nilichokuwa nakifanya, bwana niambieni siku ya mechi mimi nitakuja, nikimaliza mechi kesho yake narudi zangu. Kawa nafanya hivyo. Naenda nacheza mechi narudi Tuliani. Nacheza mechi narudi Tuliani. Mvomero, sehemu moja tu Mvomero. Ikafika hatua nikarudi tena Morogoro, nikakaa kimya. Sasa ikafika sasa mpaka wale nikawafanya mpaka wale wazazi wangu wakakubali kwamba sasa bora nirudi kwenye nini? Kwenye mpira. Ila sasa baada ya kurudi wakasema bado haiwezekani, huyu mpira huu anaweza akavunjika akatuletea matatizo. Yani ndio ilikuwa, yani hiyo ndio ilikuwa yani kama vile yani sosi yao kubwa yani ya kunizuia mimi kuto kucheza mpira. Ukivunjika huko utafute pa kutibiwa. Kwa hiyo ikawa ikifika hatua yani hata nikirudi nimeumia, enka imevimba. Yani yule mama yangu alikuwa anani, kwa sababu mama ni mama tu. Alikuwa ananinyosha ule mguu, lakini anakunyosha huku kwa masimango.
Maneno mengi.
Yani ile angalia sasa hapo ndo umeteguka kidogo. Sasa ukivunjika, haya alokutigua hapa yuko wapi? Mbona hawapo hapa walimu wako wala nini? Ndio hapo ananyosha. Hayo ukitoka hapo ukipona unarudi. Wakaniambia bwana huyu, wakakaa tena hao familia. Bwana huyu apelekwe gereji. Mimi sijui hapo. Nimekaa siku nyumbani naambiwa tu, nikaitwa bwana siku fulani unatakiwa uende gereji fulani ukaripoti, unaenda kuanza kujifunza magari. Yaani hiyo siku sasa ndo nilikuwa na mawazo karibia wiki nzima. Nikasema mimi kweli niende tena gereji? Sema haina shida. Sababu si wazee wamesema. Nikawa naenda asubuhi. Nikamwambia, kwa hiyo naendaje sasa asubuhi ile inakuwaje? Anambia unatoka hapa asubuhi gereji utakiwa saa 2 wewe ushafika. Yaani wewe ufike kabla wale mafundi wakuu. Nikamwambia sawa. Nikawa mimi natoka asubuhi na naenda. Piga nakaa hapo. Sasa ilikuwa kama vile gereji yenyewe kidogo ilikuwa ya kichochoni, kwa hiyo magari yakawa sio mengi. Kwa hiyo unakuta muda mwingi mnafanya mnakaa. Nakaa ikifika saa 10 naambia hapana. Ai, siwezi kudhulumu nafsi. Natoka narudi home napiga msosi, nikishamaliza msosi mi huyo naenda tu kiwanjani. Yani hapo sasa hata boli ingawa sitaki timu yote, naenda tu kiwanjani naangalia. Nikitoka hapo najifanya tena kule gereji kwenye saa 12 kasoro ile na tunafunga funga narudi zangu home. Nikafanya kama mwezi nayo. Kuna mshikaji mmoja nakumbuka, yule ndo alinifanya nikaacha moja kwa moja. Kwa mshikaji mmoja alikuwa kitu kama yeye alishakuwa ashaanza kujua. Kwa hiyo akaletaga dharau ile fulani.
Fundi huyo.
Wakawa wanasema kwani wewe tofauti na hii gereji unaweza kufanya kitu gani? Nikamwambia mimi napenda sana swala la mpira yani. Napenda sana. Yaani napenda kucheza mpira kuliko chochote. Na ndio maana hata hapa gereji nimekuja, lakini kwa sababu wazazi ndio wamefanya Unajua hata gereji nao atakuwa uende huko nafsi yako ikiwa imekunjua. Ukienda tu ovyo ovyo unaweza kukaa hata miaka mitatu na usijue chochote. Wakasema mchezaji utakuwa wewe. Sasa wale mafundo wanaanza kusema wewe unafikiri mchezaji utakuwa wewe? Wewe mchezaji wa aina gani? Wewe unajua mpira wewe? Hebu ujiangalie ulivyo na miguu yako imepinda, utajuaje mpira? Nikamwambia yani mimi siwezi kubishana na nyie, ila wanaonijua wanajua mimi ni nani. Sasa sehemu ambayo tulikuwa tunafanya gereji kulikuwa na ndo mtaa ambao kuna watoto wengi wanacheza mpira. Kwa hiyo wakipita wananikuta. Sasa ile wakipita wakiwa wananiita wanasema wakawa wanajiuliza mbona lakini anaitwa sana wewe, ina maana akaleta dharau siku tukakunjana. Kapigana vizuri. Yaani ndo malango ya mwisho mimi kukunjana na mtu, yani kupigana naye alikuwa huyo jamaa. Tulikunjana vizuri, yani zilipigwa pale, tulivyotoka pale kama saa 9 hivi. Tulivyotoka pale mimi nilivyoondoka ndio sijarudi tena mpaka leo. Nilivyoondoka nikaenda kule nikamwambia bwana mimi kule nishaharibu, nimepigana, nimefukuzwa. Kwa kama nini mtu azungumze naye nirudi tena. Sasa mimi nikajivaa kama vile huku naomba msaada huko nyumbani ili waende wakazungumza na yule jamaa. Sasa yule jamaa akasema bwana mimi hapa mtu akishapigana kuna faini atakiwa ilipwe. Sasa nikamwambia mnalipa faini, lakini hapo kwenyewe tunaweza kukaa hapo kusifanyike kazi yoyote. Kwa siku inaweza ikaja gari moja, gari moja yenyewe hiyo labda unakuja kubadilisha kitu ambacho unakichomoa na kuchomeka basi. Kwa hiyo mtaharibu pesa zenu. Ndio nikaja sasa hapo ndo wazazi wakasema sasa kama ndio hivyo bora urudi kwenye mpira wako tu ukacheze. Ndio babu yangu hapo alipoanza naye sasa kuweka ile baraka sasa moja kwa moja. Karudi usiku nimekaa home, kuna mjomba wangu mmoja yupo. Akaniambia unajua wewe mjomba unajua sana mpira wewe. Mjomba wangu kabisa na mamangu mimi baba mmoja mama mmoja. Unajua sana mpira wewe. Nikamwambia mjomba kweli unasema? Anambia mimi nishakufuatilia sana, afu mimi ndo mjomba wako ambaye nakufuatilia kuliko watu wote. Sababu mimi mjomba wako na mimi zamani nilikuwa nacheza cheza mpira. Lakini sijabahatika. Nikamwambia kweli? Nikamwambia kwa nini uende mazoezini? Nikamwambia mimi mjomba bwana siwezi kwenda mazoezi kwa sababu sina vifaa vya kufanyia mazoezi. Yule mjomba wangu akatoka, kesho yake akarudi na viatu. Akamwambia mjomba viatu hivi hapa. Nenda akacheze mpira mjomba. Sasa wakati anazungumza hivyo bibi alikuwepo na babu naye ndo anakuja. Alafu na mamangu mkubwa mmoja hivi naye ndo anakuja. Kwa hiyo baada ya kusema vile mjomba, wale wote pale wanne wakafanyaje? Wakasema sawa, nenda kacheze huo mpira wako, inawezekana ukaja ukafanikiwa. Sababu tunaweza tukawa tunakubana, tunafanya kila tunachokiweza, lakini mwenzetu nenda. Sasa pale ndo nilipobeba viatu vyangu na sasa naenda wapi? Lakini huko mwanzo wote walikuwa hawataki. Baada ya nilivyoenda, huwezi kuamini, ndio maana kuna muda ujue baraka nazo za wazazi zinakuwaga na yaani wale walivyosema vile nilivyoenda kwenye boli hiyo 2011 pale tena nimeenda wiki mbili nikakutana na mtu mmoja ambaye huyo ndo kama mzazi wangu kwa sasa hivi kwenye swala la mpira. Yaani toka hiyo nimekutana naye 2011 mpaka leo. Yaani yeye ndo kama mzazi wangu kwenye mpira. Mimi mambo yangu yote ya boli ujue namuhusisha yeye. Siwezi kufanya kitu bila yeye kupitisha, yani sio kujua tu, na kupitisha pia. Yaani hata leo uniambie bwana twende sehemu fulani, hata aje mtu hapa anambie bwana tunaenda nje, siwezi kwenda mpaka huyo apitishe. Yaani mpaka apitishe bwana huyo mtu nitamconnect naye wazungumze waelewane bwana sawa kila kitu. Yule mzee akisema bwana yeye fresh unaweza kwenda, mimi natoa miguu yangu hapa nafanyaje? Nakwenda. Yule jamaa sasa ndo akaingia ule mzamana. Akaambia kwani shida nini? Ndo nikamwambia shida zangu zote za nyumbani. Kwa hiyo mimi nikawa na oda, yani natoka nyumbani na kwenda mazoezini, nikifika mazoezini na kama hela, yani kwa kama nachukua posho 10,000. Yaani nikienda nakutana na 10,000. Nikamwambia nyumbani mbali, akasema wewe unatoka na baiskeli unakuja. Kwa hiyo nakodi baiskeli naenda mazoezini, nikitoka napewa hela ya kula na ya kulipia baiskeli 10,000. Vicho 10,000, 2011 10,000
Kubwa sana.
Kwa hiyo nikawa nikirudi nyumbani ile ile 10,000 nikilipa baiskeli 500. Kwenye swala la kula, kwa hiyo nikawa natoa sasa buku 5 nampa bibi. Sasa ilikuwa bado janki. Kwa hiyo nikimpa bibi ile buku 5 na mimi mwenyewe baki na 4,500, inanitosha, kwa sababu na uhakika kesho tena napata nyingine. Kama wiki mbili mbele ndio mimi natoka naenda kwa Kipingu. Nimetoka kwa Kipingu kwa 2011 na 12 mimi nacheza mashindano ya Coca-Cola na kuwa mchezaji bora. Sana kuwa mchezaji bora ndio nyumbani sasa wote vichwa sasa yani wamefungua wakasema Ndio sasa nyumbani kwetu sasa vichwa vyote vimetoka, sema Kumbe kwenye swala la mpira mtu anaweza akafanikiwa, tusiwe.
Morogoro hiyo mabingwa hiyo.
Kwa hiyo nyumbani wote sasa wakaanza kukubali kwamba mwache sasa afanyeje? Acheze. Basi toka hapo mpaka leo hii sasa mimi ambao walikuwa wananizuia natoka kwa shida, kwa maneno kusimangu, na mimi sasa hivi ndio nimekuwa muhimili pia kwenye familia. Kuna vitu ambavyo vikihitajika na mimi nahusika.
Mimi nataka nifahamu hapo ulivyosimulia kistori chako, kuna jamaa yule ambaye mlikunjana gereji kwa sababu tu aliudharau mpira ambao wewe unauheshimu sana katika maisha yako. Mshawahi kukutana? Tunajua lazima mtakuwa marafiki kama mlitokea mkakutana tena.
Niliwahi kukutana naye. Sasa wakati nilikutana naye sasa nilikutana naye tofauti. Sasa nilikutana naye sasa mimi nikiwa na gari, yeye akiwa fundi afu mimi nipo na gari langu. Yaani tulikutana sehemu, mimi napaki hivi na yeye ndo yeye sasa akawa kama vile ananifananisha, unajua ile. Nikamwambia hujanifananisha, mimi nikamtaja na jina. Sema sasa jina lake limenitoka. Nikamtaja na jina, nikamwambia si fulani, nikamwambia unakumbuka mara mwisho tulikunjana sehemu fulani, nikamwambia eh. Basi ndo mimi. Kwa hiyo mwanangu ndo akataja jina langu. Kwa hiyo ndo yule Kichuya ambaye watu walikuwa wakipita, nikamwambia ndo mimi. Ndio sasa hivi unacheza Simba? Nikamwambia ndo mimi eh. Nilikwambia kwamba mimi uwezo wangu mwingine. Yule jamaa akasema yani sasa hivi mkija hapa Simba ikija ujue mimi natoka nyumbani au naacha kazi na kuja Jamhuri kwa ajili ya kukutazama wewe. Nikamwambia ni mimi ambaye ulidharau kile ambacho nilichokuwa nakwambia. Na ulidharau kitu ambacho mimi nakipenda kutoka ndani ya ndo mimi. Basi tulikutoka hapo tukawa marafiki, maisha yakaisha hivyo.
Kweli bana. Bana, huyo ni Shiza Ramadhani Kichuya ambayo kuna story fulani ya kujifunza katika maisha. Usimdharau mtu kwa kitu chochote ambacho anafanya ukaona hawezi kufanikiwa kwa hicho kitu, kwa sababu utamuumiza sana katika maisha yake na hawezi kukusahau.